Hii ngoma imebuma brother. Diamond mmoja, Diamond mmoja, narudia tena ni Harmonize 10 10, na sio 10 pekee, unaweza kukuta hata 30. Ni mkubwa sana Diamond. Kwa sababu gani? Ukiachana na Diamond kujua kuimba, lakini Diamond ana mtaji. Music is all about investment. Ukimwona msanii ana grow up, kuna investment kubwa. If you don't invest kwenye mziki wako means hauwezi ukadevelop, hauwezi ukakua, utabaki uko pale pale. Kama unataka hii ngoma iende, fanya media tour za mbele huko.
Labda Diamond moja ni sawa na Harmonize wangapi?
Diamond moja sasa na Harmonize 10. Diamond mmoja ni Harmonize 10.
Wanasimama pale. Foleni hiyo.
Brother, East Africa Harmonize anajulikana. Baadhi ya nchi za Africa, when you drop there then you ask them about Harmonize, kuna wengine watakwambia hatumjui. Lakini what I believe, nchi yoyote ya Afrika ukiuliza kuhusu Diamond Platnumz wanamjua.
I say bado sana.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimeamua nifike hapa nipige story na Mwamba kama mnavyomuona mbele yako, Mwamba akiwa amechili pale. Tuzungumze kidogo bwana. Juzi mwanamuziki Harmonize mzee wa Bombo Cla, Mwamba aliachia ngoma moja kali kweli kweli, ngoma inaitwa Final, au sio? Nadhani wengi mmebahatika kuiona hiyo ngoma. Harmonize mle ndani bwana, Mwamba aliamua kumshirikisha mwanamuziki mwanadada yule mkali kweli kweli kutoka mataifa ya huko mbele, yani huko duniani. Mwanadada anaitwa Miri Ben, au sio? Mwanadada amebahatika kufanya kazi na baadhi ya mastaa mbalimbali huko mbele. Sasa Harmonize na yeye akaona mambo yasiwe mengi bwana, akaamua mtafute, wakafanya ngoma inaitwa Final. Tayari ngoma liko kwenye all digital platform, lakini maoni ni mengi kwamba hii ngoma ya Final ya Harmonize na Miri Ben ngoma imebuma. Nadhani mmeona wengi maoni mtandaoni, na kuna jamaa mmoja akacomment akasema kwamba imekuwaje Harmonize, mbona kama hajaachia ngoma? Yani mbona kama yani Harmonize kama hajaachia ngoma, kama sio yeye vile ndo ameachia hii ngoma. Sasa nikaona nipige story kidogo na mshikaji hapa anipe maoni yake. Je, ngoma hii ya Harmonize ya Final imebuma ama ni nini ambacho kimekwamisha ngoma? Mapokezi yamekuwa ni madogo na tofauti tulivyomzoea mwanamuziki Harmonize, mzee wa Disconnect, akiachia ngoma inakuaga on fire kinoma noma, au sio? Kwa hiyo twende moja kwa moja mtazamaji uweze kumsikia mshikaji anazungumza nini, lakini pia kumekuwa kuna maoni mbalimbali kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz, yani kwamba Diamond moja ni sawa na Harmonize 10 ama Harmonize 30, au sio? Lakini pia kwamba Harmonize sio mwanamuziki namba moja kama anavyojiita mzee wa kwamba call me Konde Boy number 1. Kwa hiyo mshikaji anatoa maoni yake ndani ya PTV Tanzania. Karibu uweze kumsikia. Asante.
Tunapoachia ngoma tumetumia lugha ya Kiingereza, target yetu sio bongo. Ukitarget bongo umefeli. Na ndio maana mtu kama Diamond September huwa anachaga ngoma hizi mbili. Anaachia ngoma ya Kiingereza na target mbele, na anaachia ngoma ya Kiswahili yenye lugha ya Kiswahili kwa kutarget bongo. Umeelewa ndugu yangu? Aliachia ngoma inaitwa X. Obviously ile ngoma mimi mwenyewe nilizungumzia ilibuma. Afu akaja akaachia ngoma inaitwa Furaha ikatoboa.
Ya furaha. Furaha yangu ni wewe.
Ni hit song, furaha yangu ni wewe ni hit song. Aliachia X ilibuma na mimi nilizungumza kabisa nikasema mzee wangu hii ngoma imebuma. Baadaye akaja akaachia nini? Akaja akaachia Furaha Yangu, Furaha Yangu ikawa hit song. Na yeye ndo Furaha Yangu nadhani aliachia sijui mwaka jana, sijui ilikuwa mwezi wa ngapi, sijui kama ni mwaka huu, sijui mwaka jana, sijui.
Mwaka jana.
Lakini ngoma ilikaa hit song. Imeondoka, imekuja kuondolewa na ngoma ya nani? Ya Rayvanny pamoja na hii ngoma ya Udogo ya Singeli Mapenzi Hisia. Lakini kabla hizo ngoma, hit song ilikuwa ni Furaha Yangu ya Ray, ya nini? Ya Harmonize. Furaha Yangu ndio ilikuwa hit song.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo labda Harmonize amefanya ngoma na msanii ambaye bongo bongo hajulikani ama hawajamzoea huyu mwanadada wa nje.
Ya, issue sio kufanya msanii, mimi simjui kikweli. Mimi binafsi bado sijamjua. Wajua kuna wasanii wametoboa mbele lakini huku bongo sisi hatuwajui.
Okay, huyu Miri Ben.
Pengine mimi sio mfuatiliaji mzuri sana lakini mimi simjui. Mimi binafsi mimi simjui.
Okay.
Ila kuna wasanii wa mbele mimi nawajua lakini huyu mimi simjui. Unanielewa vizuri? Kama unataka hii ngoma iende, fanya media tour za mbele huko. Lakini Lakini kibongobongo ngoma kama hizo waga haziendagi, ni nadra. Yaani labda uotee. Baba, unanielewa vizuri? Na sisi tunavyomwona msanii mzuri kama Harmonize akitaka kuteleza somewhere, sisi tupo kwa ajili ya kumshauri. Brother, hapa sio kweli, hapa sio kweli. Hapa pita hivi, hapa pita hivi.
Kwa hapa labda alipofika Harmonize, unaweza compare na msanii gani? Ama Harmonize mpaka hapa alipofika, mzee wa Bombo Kla, kutoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi yupo kwenye mikono ya lebo yake mwenyewe, yani kwamba Harmonize kwa sasa haendeshwi ila anajiendesha mwenyewe.
Right. Yeah.
Unaweza labda ukampa nafasi gani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kulingana na taifa letu kuwa na wasanii wengi wanafanya vizuri? Harmonize anaweza kuwa kwenye nafasi ipi?
Namba moja ni Diamond Platnumz. Namba mbili yuko yeye na Rayvanny. Ni namba mbili. Namba tatu ndio wanakuja wengine kina Marioo, kina Mbosso na nani.
Kwa hiyo namba 2 imekamatiwa na wawili.
Wawili. So yeye peke yake ni wawili. Ni Rayvanny na yeye. Wale jamani wa namba mbili. Unajua hata shule ukiwa unaandaa matokeo, umenielewa vizuri? Sometimes watu wanagongana, eh? Si ndio?
Maxi.
Sometimes watu wanagongana. Kwa hiyo unampa namba moja fulani, alafu namba mbili watu wamegongana. Kwa hiyo Rayvanny na Harmonize hawa ni kama wanamegongana. Kwa kama mimi ningekuwa ni mwalimu, nawapa matokeo, natoa matokeo sasa. Wa kwanza nampa Diamond, wa pili nampa Rayvanny na Harmonize, kama ni zawadi wote wanatakiwa wakagawane. Yeah.
Okay.
Kabisa.
Sawa. Ile labda ile kauli ambayo Harmonize huwa anaitumia kwamba call me Konde Boy number 1. Ile ikoje?
Sometimes you need to be proud of yourself. Sometimes you need to brag yourself. Sometimes you need to be proud of yourself. Even myself naweza kusema mimi I'm the number one msemaji Tanzania. Kuna wasemaji wengi, umenielewa vizuri. So mimi naweza nikasema mimi ndio msemaji ambaye msomi, mimi ndio msemaji ambaye najua kuongea lugha zote mbili vizuri, fasaha. Kwa naweza nikajimwambafai. Umenielewa vizuri. Lakini kuna watu ambao wapo wasemaji, wapo kina Mwijaku, kina Baba Levo, au wote ni wasemaji. Lakini mimi mwenyewe ukimtoa Mwijaku na Baba Levo, wanaobaki wote hamna. Huwezi kunifananisha na msemaji yoyote kwa hata mimi. Unanielewa vizuri? Yeah.
Okay.
Yeah, ukimtoa na very soon hata Mwijaku na Baba Levo wanaenda kutubu.
Meneja Dingano muda mwingi anasema kwamba mwanamuziki Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye ameshika game, yani kwamba ndiye mwanamuziki nambari 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba Harmonize ameshampindua Diamond Platnumz. Hii unaizungumziaje kauli ya meneja Dingano?
Bado kabisa brother. Yeye bado. Unajua meneja Dingano?
Wanakupigia nafanya
Meneja Dingano. Meneja
Dingano.
Dingano. Meneja Dingano. My brother Meneja Dingano. Man, I'm telling you bro. Kitu pekee ambacho nataka ukijue kwanza, we ni shabiki wa Harmonize.
Kwani ni shabiki tu yule?
Ni shabiki kabisa kindake ndake wa Harmonize.
Sio meneja.
Yule ni shabiki. Yaani ni wale shabiki fulani ambao ukichukua wembe ukachanja hapa ikitoka damu ni Harmonize. Alafu kuna mwingine anaitwa Abikubanga. Hao ni mashabiki wa Harmonize, utagombana nao. Whatever they speak about Harmonize, sisi tutakubali tu kwa sababu wao ndio wameongea. Lakini back to reality, Harmonize sio msanii namba moja Tanzania. Namba moja ni Diamond Platnumz. Uwekezaji ambao anauweka Diamond ni mkubwa babu. Yaani ni mkubwa. Sometimes Diamond akikosea sisi waga tunamchana. Lakini eti uje uzunguseme kwamba hata Mungu atakupunish sasa. Harmonize sio msanii namba moja. Msanii namba moja bro. Are you serious manager? Uko serious kweli au unataka kuokota? Au anataka kuokota hawa? Manager unataka kuokota, lakini Harmonize sio msanii namba moja. But he is a good artist.
Labda Diamond moja ni sawa na Harmonize wangapi?
Diamond moja sasa na Harmonize 10. Diamond moja ni Harmonize 10.
Wanasimama pale.
Hey, brother, mimi narudia tena, mimi sio chawa.
Foleni hiyo.
But I'm speaking something from bottom of my heart. Lazima watu watambue kwamba Diamond ni mkubwa and we need to respect him. Amepush hii industry. Kwa hiyo ukija hapo kaanza kumdisrespect Diamond, unajidisrespect wewe.
Nasikia bwana Mwambino huyo.
Da, hizo mimi sizijui, lakini watu wanatakiwa mheshimu yule jamaa. He is the number one artist in Tanzania. And not only Tanzania, even East Africa. East Africa.
Icon.
Huyo jamaa ni icon na sio East Africa. Sasa hivi jamaa anaenda kuwa Africa inakwenda kumtambua. Na sio wanamtambua. Who is Diamond Platnumz? Brother, sometimes when you drop kwenye baadhi ya nchi za Africa, when you ask them about Harmonize hawamjui.
East Africa hiyo.
Sio East Africa. East Africa Harmonize anajulikana. Baadhi ya nchi za Africa, when you drop there, then you ask them about Harmonize, kuna wengine watakwambia hatumjui. Lakini what I believe, nchi yoyote ya Afrika ukiuliza kuhusu Diamond Platnumz wanamjua. Back in the days it was almost like 2 weeks back he went to Ghana. Alienda Ghana.
Platinum.
Alienda Ghana Platnumz. Umeona balaa la Ghana na alikuwepo na Davido. Umeona Diamond ndo mtu ambaye alikuwa anashobokewa sana kuliko hata Davido. Umeelewa vizuri? Na kimataifa Davido amemzidi Diamond, lakini wakati Diamond yuko Ghana, mafans wengi walikuwa proud na Diamond kuliko hata nani? Davido. So huwezi kumcompare Diamond na hawa wasanii wa sio Rayvanny, sijui Harmonize, ah, no, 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 bado sana.
Okay.
So wana nafasi ya kujifunza kwa mshikaji.
Okay.
Yeah.
Labda Harmonize mwenyewe anafahamu kwamba Diamond moja ni sawa na Harmonize 10.
He knows, anafahamu vizuri kabisa. Brother, Diamond mmoja, narudia tena ni Harmonize 10. 10. Na sio 10 pekee, unaweza kukuta hata 30. Ni mkubwa sana Diamond kwa sababu gani? Ukiachana na Diamond kujua kuimba, lakini Diamond ana mtaji. Anaweza akainvest. Music is all about investment. Ukimwona msanii ana grow up, kuna investment kubwa. If you don't invest kwenye mziki wako means hauwezi ukadevelop, hauwezi ukakua, utabaki uko pale pale.
Sawa. Kuna baadhi ya mashabiki muda mwingi wanazungumza kwamba Diamond hajamtoa Harmonize kimuziki. Wewe unagundua nini?
Diamond amemtoa Harmonize kimuziki. Hao ni mashabiki maandazi. Ukija ukaniambia Diamond hajamtoa Harmonize kimuziki, wewe ni shabiki maandazi. Na hao ni mashabiki maandazi ambao wanataka kuokota. Diamond amemtoa Harmonize from the scratch. From the scratch mpaka amekuja amekuwa mkubwa, kutoka kuitwa Rajabu kuja kuitwa Harmonize. Umeelewa vizuri? Sasa watu hawajui. Wakati Diamond anamtoa Harmonize, unajua si Kigoma tulikuwa tuna msanii anaitwa Harmonize.
Kigoma.
Kigoma. Hata Baba Levo nadhani anajua. Tulikuwa tuna dogo anaitwa Harmonize, lakini Harmonize alivyotambulishwa yule dogo nguvu ikawa haipo, watu wakamshauri abadilishe jina. Kigoma. Tulikuwa tuna dogo ambaye anajitafuta and he was good by the way, alikuwa anaitwa Harmonize. Lakini wakati Diamond anamtoa Harmonize, alivyopewa jina la Harmonize, kwa kuwa ukubwa wa Diamond na investment ilikuwa kubwa, yule dogo akapotea kabisa. Umeelewa my brother? So all in all, ukija ukaniambia kwamba eti Diamond hajamtoa Harmonize, huo ni uongo. Diamond kampa connection ya Harmonize, Diamond kampa ujasiri Harmonize. Harmonize is a good speaker, ni msanii mzuri sana, hata akiwa anaongea anaongea vizuri sana. Unajua wale jamaa, Diamond ana siri moja ambazo baadhi ya watu wengi wanatakiwa watambue. Ukiachana kukutoa kuwa star na kufundisha, anakupa discipline, anakupa biashara ya muziki. Unaweza kuwa unajua kuimba but you don't know the business of music. You don't know.
Biashara ya muziki.
Huwezi kujua biashara ya muziki. You don't have a connection. Muziki unahitaji connection. Okay, mimi ni msanii lakini sina connection. How can I push nyimbo zangu? Sasa Diamond anakufunza kwanza discipline, jinsi ya kuishi na watu, ukiwa mbele ya kamera unaongea nini, utulivu kwenye interview, unaelewa vizuri, alafu anakupa connection sasa, huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani, kwa unaondoka.
Okay.
Yeah, so
Sawa. Shukrani sana kwa maoni yako.
brother, mimi niseme Mungu ni mwema.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.